Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika pilau. Leo tutapika pilau la kuku ambao wanasema kama one pot pilau. Pilau hili ni zuri sana na ni rahisi sana kuandaa. Karibuni tuandae pamoja. Kwenye sufuria nitaweka mafuta, nimetumia mafuta samli, yani ghee. Nitaweka viungo vizima hivyo. Nitachanganya mpaka vianze kutoa harufu na vipasuke, yani vinaachi. Nitaweka vitunguu maji. Nitakaanga vitunguu maji kwa muda huku nitakuwa nakaanga na vigeuza naacha na vigeuza naacha mpaka nitakapopata rangi ninayoipenda. Kama ulikuwa hujui, vitunguu ndo vinaleta rangi ya pilau, sio viungo. Viungo vya unga utaweka, lakini vitaishia kushikana shikana tu kwenye pilau, ambavyo mimi aga sipendi kutumia sana. Napenda nitumie viungo vizima. Vitunguu vyetu vimeanza kubadilika rangi kama unavyoona. Naendelea kuchanganya hapo, vimebadilika rangi. Hapo ndio rangi ninayoitaka. Hapo havijaungua, nitaweka nyanya. Nyanya inazuia vitunguu kuendelea kuiva. Nitakoroga fasta fasta hapo na vikoroga hapo, ila niliona nyanya ya maji hiyo haitoshi, ningeweka nyanya ya maji kama kijiko 1 cha chai. Nitakoroga. Naendelea kuchanganya, nitaweka green paste, kisha nitaweka kitunguu saumu. Nitachanganya tena vizuri. Sasa nitafunika mpaka nyanya zangu zilainike. Hapo nimefunua, nyanya zangu zimeanza kulainika, lakini zilikuwa bado zina maganda. Nitayatoa hayo maganda. Naendelea kuponda ponda nyanya zangu zilainike vizuri. Hapo nataka hiyo rojo kama inavyoonekana. Nitaweka viungo vya pilau vya unga kijiko 1 cha chai. Nitachanganya. Kisha nitaweka nyama ya kuku. Naanza kuweka vipande vyangu. Hapo nimeweka vyote, nitavikoroga. Hiyo nyama ni mbichi kabisa, nitaweka chumvi, nitakoroga vizuri. Hapa ninachanganya mchanganyiko wa nyanya na vitunguu changanyikane na nyama ya kuku. Nitafunika kama dakika 5, nitafunua. Kuku ametoa rojo lake hilo, nitakoroga. Hiyo nyama bado mbichi. Nitakoroga vizuri. Hatua inayofuata nitaweka mchele. Mchele wangu nimetumia wa basmati, sijauloweka, niliuosha tu glasi 2, yani vikombe 2. Hatua inayofuata nitaweka maji ya moto vikombe 3. Hapo nimeweka 2. Nitachanganya mchele wangu vizuri. Hapo naendelea kuchanganya. Kisha nitaweka glasi ya 3. Nitafunika. Nitapika mpaka maji yatakapoisha. Hapo maji yameisha, yamekauka, yani yamebaki kidogo yanavyoonekana juu, sijageuza. Nitafunika na foili. Epuka kugeuza mchele wako unavunjika vunjika. Hapo nimefunika, nitauacha kwa muda wa dakika 10 kwa moto mdogo. Nitafunua chakula changu hicho. Akipo tayari bado, hapa ninageuza. Ninapogeuza, kama ukiangalia kuna wali bado, kuna mchele bado mbichi kabisa unaonekana huu hapo. Nitageuza vizuri. Nitahakikisha nageuza kila sehemu mpaka mchele wangu wote huo umegeuzika, kisha nitaufunika tena na foil paper. Nitaufunika na foil, nitauacha kwa muda wa dakika 10 tena. Baada ya dakika 10 nitafunua, Nitatoa foili, nitauchanganya juu na chakula changu kitakuwa tayari. Hapo pilau letu lipo tayari. Huo weupe sio chakula kibichi, ni maji. Ukifunika mchele na mfuniko ukawa unagusa au foili, unaweka weupe. Pia rangi ya pilau ni kitunguu. Karibuni kwenye chaneli yangu, naomba usiache kusubscribe, naomba usiache kushare na kulike.